Guryo waa igu dhibeen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Guryo waa igu dhibeen.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, tunaishi kwenye mwezi mtukufu wa Rajab ambao ni kwenye al-ashhur al-hurum, miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ni miezi mitukufu, na mmoja wao ni mwezi wa Rajab, na tuko kwenye masiku matukufu ikiwa kesho ni tarehe 27 kama sikosea, 26, 27 ndiyo mabadiliko makubwa yamepatikana kwenye dini yetu ya Kiislamu. Ni siku ambayo swala iliteremshwa, ni tukio kubwa sana la al-Isra wal Mi'raj. Kwenye darasa tumekuwa tunazungumzia tukio kama hili, lakini kuna sharifu wetu Sayyid Yahya, kesho imepangiwa inshallah baada al-maghrib kutaelezwa kisa cha al-Isra wal Mi'raj na mazingatio makubwa kwenye kisa kama hichi ambacho kimetokea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa sala akakutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akakutana na mitume, akaona mengi mambo ambayo ni mazingatio makubwa kwetu na ni mafundisho makubwa. Inshallah kesho itaendelea kwenye darasa kuelezwa kwa urefu biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu awape tawfiki inshallah ndugu zetu wanaoendeleza mambo ya kheri inshallah. Sisi tuko kwenye kitabu chetu cha Bidayatul Hidaya, Adabul Jumua, namna gani utaipanga siku yako ya Ijumaa ufanye kisunna kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, upate thawabu. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu, ni siku kuna wakati ndani yake dua ni mustajab, ni siku mtu anasoma Suratul Kahf ambao unasamehewa madhambi ya wiki mzima, Ijumaa mpaka Ijumaa, swala mpaka swala. Lakini Mwenyezi Mungu rahma zake ni kwamba kuna swala mpaka swala ya kusamehe madhambi kiwa kufanya makubwa. Wiki kila wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa tena ya poromosha madhambi, Ramadhani mpaka Ramadhani tena ya kusafisha, umra mpaka umra ya kusafisha, haji mpaka haji ya kusafisha. Ukienda umebeba mzigo, la talumanna illa nafsak, huna wa kulaumu isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kiwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambie madhambi yako yakafika mbingu zote na ardhi zote, atakana tu inue mikono mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inshallah tumefika mahala muhimu sana kwenye siku ya Ijumaa, ni kwamba Sheikh anasema moja kwenye amali nzuri sana inayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inayopendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, iliyofikisha watu wengi daraja kubwa sana, ni kwamba kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Malaika huchukua sala zako akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema wa akthir salata ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fanya wingi wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Ulimi ndugu zangu wahitaji betri, waweza kukupeleka daraja kubwa peponi na ukaenda daraja ya chini sana jahannam kupitia ulimi kama huu. Kuna watu waliotumia anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala wakapata daraja kubwa sana. Hivi kabla baada al-asri tulikuwa na hauli ya shekhe letu, shekhe langu, kueleza sera yake, na moja ambayo jambo ambalo alikuwa akifanya sana tumemshuhudia Na yeye kumepokewa na vijana wake na wengine kwamba akipenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, wakati wake hapotezi akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ikiwa una hamu, ikiwa una shida, una matatizo yoyote, swalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia mambo yako na atakufungulia kila kitu chako kupitia kwa swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shekhe tulivyoeleza, ulivyopokea kwake na kwa wengine, ni kwamba kwenye ujana wake alikuwa akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku mara 1000, kila usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa mara 3000. Alipokuwa ameona utamu wa dini na elimu ikawa imezidi na umri waenda mbele, akazidisha akafanya kwa siku mara 3000, lakini usiku wa Ijumaa mara 10,000. Kuendelea mbele umri kuondoka, basi tena umri kwamba ume nini, akawa usiku wa Ijumaa yamsalia Mtume mara 100,000, mara 100,000 yaenda nayo kumsalia kwa siku, anamsalia siku nyingine normal mara 10,000 kwa usiku wa Ijumaa, kwamba ni mtukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza kwamba tufanye wingi swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, kuanzia usiku wa Ijumaa akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam non stop, hata kama ni wakati ya chakula ule uradhi wake haujafika, kwamba bado kidogo, ngoja kidogo namaliza kidogo, imefika mahali fulani, nikimaliza ndio tafuta angalia shughuli za chakula, mambo mengine. Allahu akbar, wamejua thamani yake na tumeeleza. Na yeye Mtume alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akampenda. Alizaa vijana wake takriban wangapi? Muhammad, akimita moja akiitwa Muhammad, moja Mahmud, mwingine Ahmad, mwingine Mukhtar, wote majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akipenda sana binti zake kuwaozesha ahlu baiti Rasulillah. Na yeye angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompenda pia, na yeye akawa umri wake ameumaliza Madina, akafa Madina usiku wa Ijumaa, akasaliwa siku ya Ijumaa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafa kwenye mwezi mtukufu wa Rajab, kwenye siku za Isra na Mi'raj, akawa mwenye kuzikwa Baqi, kaburi lake limeelekezana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jirani zote ni wake, ni masahaba Mtume na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ni neema na daraja hiyo amepata kupitia mapenzi ambayo alikuwa nayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi pia tukifanya, ndugu zangu, njia ni hiyo hiyo masahaba waliofanya wakafaulu wakapata daraja, watu wema waliofuata njia zao wakapata daraja, na sisi njia hiyo hiyo tukifuata na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatupa taufiki kupata taufiki na nuru kama zao walizopata. Sasa nasema shekhe, tufanye swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Wa mahma kharaja al-imam, na kwenye swala huko watu wameketi msikitini, mara moja imamu akitokezea, faqta'i salata wal kalama, imamu akishatokezea sasa, kama msalia Mtume, kama wasoma Qur'ani, kama fanya mambo yako, simamisha. Sasa hapo ni kusikiza khutba. Anasema washtaghil bijawabi almuadhdhin. Hapo wewe khutba ya Ijumaa ikianza, wewe bora ni kusikiza khutba kuliko Qur'ani, kuliko kumsalia Mtume, kuliko kufanya mengine yote. Thawabu nyingi wewe hapo sikiza, malaika wenyewe hutoka kwenye mlango wakigawanya mathawabu, mwenye kupata mamia thawabu zake, mwenye kuja mapema ng'ombe, mbuzi, kuku, yai. Alafu khutba ikianza wanakuja kuketi na wao kusikiza khutba. Lakini wengine la kusikitisha, utaona mpaka hapo pengine wawe wasielewe Kiarabu, wameingia kwenye ma Facebook, wameingia wapi, wameingia wapi, wengine wanasinzia na nini. Hapo huko kwenye ibada kwa ajili ya hiyo khutba ndio sala imepunguzwa ikafanywa rakaa mbili. Adhuhuri siku zote ni rakaa nne. Kule kuwa Kusikiza ile khutba ni ibada. Hasa anasema washtaghil bijawabi almuadhdhini, mara moja adhana ikianza uijibu ile adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe mtukuze Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, endelea, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, endelea. Baada ya hapo, thumma biistima'i alkhutbati, alafu kusikiza ile khutba, usikize ile khutba na thawabu za kuja mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuoga vizuri akajisafisha akaja mapema msikitini akakurubia kwa imamu akasikiliza mpaka khutba imalizike, atapata kwa kila nyayo, kila stepu moja aliyotembea thawabu za saumu ya mwaka mzima na qiyamu leili ya mwaka mzima, kila stepu moja. Na hadithi ni sahihi. Sasa anasema uketi usikize khutba wal-itti'adh, lakini kusikitisha watu zile fadhila nyingi zinapotea, hawazipati. Mtu anakuja mpaka asikie swala yakimiwa, watu msikiti umejaa, aje mwisho mwisho. Na siku zote wewe ukijiakhirisha kujiweka mwisho mwisho, na mambo yako pia Mwenyezi Mungu yaweka mwisho mwisho. Wewe tu angalia mfano mdogo tu, ukienda harusini ukwenda mwisho kabisa, wewe na wale waliokwenda mwanzo mtakula sawa sawa? Hamuli sawa sawa. Chakula tele, nyama tele, ndizi, tishu, ice cream, kila kitu. Unkuja mwisho wewe, zile zilobakia ndio bahati yako sasa. Hata ukiambiwa hakuna chochote, ni shauri yako, ni wewe sasa. Na malaika hivyo hivyo kwamba hakuna tena chochote, wewe waje, zile fadhila zishakwenda, sisi tushaingia ndani ya msikiti. Sasa anasema wal-itti'adh biha, na uzingatie yale mawaidha, uende ukatumia kwenye maisha yako. Wada'i kalama ra'san fil khutbati, wacha maneno kabisa khutba inapoendelea. Fa fil khabari, kupokewa kwenye hadithi, anna man qala li sahibihi wal imamu yakhtubu, mwenye kumwambia tu mwenzake, wewe imamu yatoa khutba, wewe ukamwambia ansit, nyamaza, au sah, ama nyamaza tulia, wewe faqad lagha, ni kama ametoa puzi, hufai hata kumwambia mwenzako nyamaza. Tayari asema waman lagha fala jum'ata la, na mwenye kuwa ametoa laghwi ama maneno, ile zile fadhila za Ijumaa hazipati. Si kwamba sala yake itakabaliwi, faradhi amefanya kuisha, lakini zile fadhila za kunyamaza, kuja mapema, kusikiza khutba hazipati. Fayambaghi, hapa anasema fala ay qawluhu ansit, kule kusema tu nyamaza, kalamu tayari kama maneno. Sasa ufanye vipi kama mwenzako yazungumza, wataka umnyamazishe? Asema fayambaghi an yanha ghairahu bil ishara, basi tumia tu ishara, usimwambie kuzungumza, nyamaza, la bil lafdhi. Likikutoka neno tayari umejiharibia zile fadla za Ijumaa. Thumma qtadi bil imami kama sabaq, halafu mfuate imamu kwenye sala yake kama tulivyotangulia kueleza. Anasema fa idha faraghta, ukishamaliza, wasallamta, ukatoa salamu, ushamaliza swala ukatoa salamu, faqra al-Fatiha, soma suratul Fatiha qabla an tatakallama 7 marat, ukiweza soma suratul Fatiha mara 7, wal ikhlas 7, na suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara 7, wal mu'awwidhatayn 7 7, qul a'udhu birabbil falaq birabbin nas 7. Ni Qur'ani, sala tushatoka kwenye sala. Sasa ukasoma tu Qur'ani, usije kuambiwa haya ni bid'a, haya ni haramu. Kwa kila kitu ni bid'a, kila kitu. Dua ni bid'a, baada ya dua adhkari ni bid'a, kitu fulani ni bid'a, tuogopeshwa kila kitu, mpaka Qur'ani. Wewe ushamaliza swala ukasoma tu, sasa hizo hazikufanyika hivi, yale ni bid'a. Ndio ikawa watu wa zamani wakileta adhkari kwa sauti, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema tukijua sisi kwamba swala imekwisha, kusikia zile sauti za adhkari. Leo tunaambiwa ni bid'a, zifai.
Na wengi walikuwa wakijifundisha kupitia zile sauti, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah. Wengine wanasikia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Inna fadla mtu kusema baada ya sala ya magharibi, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Wengi huwa hawajui, watoto walikuwa wakijifundisha zamani, wakijifundisha, lakini haya tukubaliwi, yale hatukubaliwi, haya tukubaliwi, yamekuwa ni taabu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Shamalizika sala, mko free, muende kwenye makazi yenu na biashara zenu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anakumbusha wadhkuru llaha kathira, kumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Anasema kusoma Fatiha, Ikhlasi, Muawwidhataini, falidhalika ya'simuka min aljum'ati ila aljum'ah, hukuhifadhi waomba Mwenyezi Mungu kuhifadhi na shari na hasadi na zote hizo, min sharri hasidin idha hasad, zote hizo Mwenyezi Mungu hukulinda wiki mzima, Ijumaa mpaka Ijumaa. Wayakunu hirzan laka min ash-shaytan, hukulinda inakuwa ni kukulinda ama kujilinda na shetani, shari za shetani. Wa qul ba'da dhalika, baada kusoma hizo useme Allahumma, ewe Mola, ya ghaniyu, ewe tajiri, ya Allah, ya Hamid, mwenye kuhimidi, ya mubdiu, mwenye kuanzisha maisha, kuanzisha watu, kuumba, ya muid, mwenye kuregesha watu, kuondoa duniani. Kila mmoja ataondoka, aliondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja yaenda, na sote tutaenda. Ya Rahim, ewe mwenye kurehemu watu sana siku ya Kiyama. Wa ya Wadud, mwenye mapenzi na rahma. Aghnini bihalalika an haramik, nitosheleze mimi ya Allah na halali, nisiwe mwenye kufuata mambo ya haramu na machafu. Wa bitaatika, niwe nafanya taa yako, an maasiyatika, nilinde na mimi nihifadhi na kufanya maasiya, mambo hayakuridhishi. Wa bifadlika, nipate fadla zako, rahma zako, amman siwaka, kuliko kwenda kumwombea huyu na huyu na nini. Ya Allah, nifungulie wewe ya Allah. Mwenyezi Mungu kufungulia, ud'uni astajib lakum. Ikiwa sisi duniani sasa imekuwa watu shida kidogo waenda kumlilia mwanadamu, shida kidogo wamlilia mwanadamu. Masahaba waambiwa mpaka chumvi ikiwa wanataka wakiswali rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu, jambo kidogo wakimkimbilia Allah. Tujifundishe kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutatua kila kitu. Akasema baada hapo, thumma salli ba'da aljum'ati, baada kama umesali Jumaa rak'atayn, swali rakaa mbili baada aljum'a au arba'an, ukiwa waweza swali sunna rakaa nne au sita. Fa kullu dhalika marwiyun, zote zimepokewa fi ahwali mukhtalifa, hali mbalimbali zimepokewa kwamba usali rakaa mbili baada ya Ijumaa, rakaa nne, rakaa sita ni zako, hata ukaswali mia hakuna hata kuzuia. Kila nini daraja yako wewe, kila kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anasema thumma lazimi almasjida ila almaghribi. Hii ilikuwa ni sifa ya watu wema, siku ya Ijumaa wakiiwekea akhera. Siku ya Ijumaa si ya dunia wala kazi za dunia wala shughuli za dunia. Walikuwa kutoka alfajiri wakiamka, wameingia msikitini, hawatoki, wanakaa mpaka waswali Ijumaa, kama wamekula ama kama wanabakia. Anasema lazim almasjida ila almaghrib, keti mpaka magharibi. Wako watu wanakuwa ndani ya msikiti alafu au ila alasri, hukuweza ngojea mpaka alasiri. Kule kungojea baina ya swala mpaka swala ina fadhila zake. Wewe hivi kukaa msikitini kungojea salatul ishai na ukakaa wasikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, hapa tuwafunikwa na malaika, tuwapata rahma. Ni itikafu, kati ya ni itikafu ni ibada na ni fadhila kubwa kwamba wangojea sala mpaka swala nyingine. Akasema wa kun hasana almuraqabati lisaati sharifati, uwe mwenye kupeleleza kuitafuta ile saa, ule muda ambao una fadhila sana, dua ni mustajaba, uwe wapeleleza, watafuta, wafanya dua zako Sana, fa innaha mubhamatun, umefichwa. Ile saa tukwambiwa ni wakati fulani, ndio tutafute. Utaona Lailatul Qadri hatukwambia kwamba ni siku ya 27, usiku wa 27. Tumeambiwa ni siku za 10 za mwisho, yaweza kuwa siku yoyote. Alafu ukiangalia tena siku 10 za mwisho ikiwa huwezi zote, basi zile siku za 21, 23, 25, 27, 29 ndio mwisho. Ikiwa huwezi basi ni mvivu, basi hata hiyo siku ya 29, ya 27 hiyo ndio ukawa wajibidisha kupata. Anasema fa'asaka an tudrikaha, huenda na wewe ukaipata ile saa yenye dua ambayo zajibiwa, anta khashi'un lillah, na wewe huku wamdhalilikia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamnyenyekea, mutadarri'un, wamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye madua, waomba, uko ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu, ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah ukapata dua wakati ule saa mustajaba, dua zako zajibiwa, dua zako zote pale zajibiwa. Ujiombee akhira, ujiombee pepo. Kuna mengi ya kuomba. Omba kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba kwenda haji, omba Mwenyezi Mungu kutatulia shida zako, omba Mwenyezi Mungu kuongolea watoto wako, omba maradhi Mwenyezi Mungu kutuondolea, akusahilishie ibada yote na mengine. Anasema wala tahdhur fil jami'i alhilaqa, usihudhurie kwenye gurupu. Mko msikitini, wale gurupu ambao wako kando kule kando kule kando kule, kwamba wazungumza watu, wazungumza mambo ya dunia, jambo lolote, biashara yoyote ukaizungumzia msikitini, hata haitokuwa na baraka. Mwenyezi Mungu huitoa baraka, na msikitini thawabu zinaenda kabisa ukizungumzia mambo ya dunia. Sasa hufai kuzungumzia mambo ya dunia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asema wala tujalis alqussasa, usikae na watu wenye kutoa visa, watu wenye kuzungumza maneno na nini ambayo hahusiani na dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sharaf ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal sasa fanye nini? Majlis alilmi nafi'i, uwe wakusanyika kusikiza elimu itakayokunufaisha wewe, itakayokupeleka wewe, kurudisha wewe kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, itakayokupendeza wewe akhira, ikupendeze wewe kumpenda Mtume, kumpenda Mwenyezi Mungu. Hapo ndio ukae kwenye grupu kama hizo. Lakini ukakaa ukaona watu wameunda grupu, wamekaa wanazungumza, wanacheka, kaa mbali na wao. Pale grupu kama ile haina radhi ya Mwenyezi Mungu, wamekaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu wazungumza mambo ya dunia. Anasema wa huwa alladhi yazidu fi khawfika, elimu ile ambayo unaipata, unaambiwa Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema, masahaba walifanya, tabi'in wamefanya, itakuzidisha. Yazidu fi khawfika min Allah ta'ala, itakuzidisha kumwogopa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayanqusu, na itapunguza ile elimu min rughbatika fi dunya, kuipenda dunia, kuwa na hamu ya dunia. Ukaambiwa leo mtu fulani amekufa, mauti unakuja ghafla, ukilala mara waweza usiamke, mauti waweza kumpata kijana na mtu mzima, kuna kaburi mtu peke yake, kuna kusimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wengine atapelekwa peponi, wengine motoni. Lazima jibidiishe ndugu yangu, nani utapata kumwogopa Allah na utakuwa huna hamu ya kuipigania hii dunia. Fa kullu ilmin, anasema elimu yoyote utakayokujifundisha, la yad'uka min ad-dunya, haikusababishi wewe, maana kukuvuta wewe, kukutoa wewe kwenye kuipenda dunia, ila al-akhirah, kupenda akhira sana. Faljahlu a'wadu alayka minhu, basi ujinga ndio inakuwa zaidi kuizoea, kuzoea ujinga. Elimu unayojifundisha ikufundishe kupenda kitu chenye thamani. Thamani ni akhira.
Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sio Mwenyezi Mungu asema muendelea mbio kuipata dunia, lakini akhira ndio milele. Akhira ndio milele, mahali hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna kukosa familia yako, hakuna leo una nyumba kesho imetolewa, hakuna mtu kuwa mgonjwa, hakuna hospitali, hakuna madaktari, hakuna madawa. Neema, furaha, raha. Jirani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo kupigania mtu, kupigania. Sisi hatukuletwa kwamba hapa ndipo kwetu. Kwetu sisi tumetoka asili yetu, babu yetu alitoka peponi, Adam alitoka peponi, tukaletwa hapa na dhuria yake. Mwenyezi Mungu alisema faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, nimewaleta hapa nikaleta mwongozo wangu na mtumi wangu, mwenye kufuata fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatoangamia, mwenye kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho yake na makatazo yake. Akasema waman a'rada an dhikri, lakini wale wenye kuipa Mungu, kuikataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake na makatazo yake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hapa tutampa maisha magumu, maisha ya shida, kaburini shida, siku ya kiyama shida. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Sasa anasema elimu mzuri ni elimu itakayo kukusababisha wewe kumwogopa Allah, kuipenda akhira kuliko dunia. Akasema fasta'id billahi ta'ala, na umwombe Mwenyezi Mungu akulinde min ilmin la yanfa, elimu ambayo haikunufaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu ambayo haikunifaishi. Wewe ukiwa una elimu na huitumii ile elimu, manufaa yake nini? Manufaa yake nini? Ilmun bila amalin kashajarin bila thamarin. Waambiwa elimu bila kutumia ile elimu, elimu ya kuambia fanya, ya kuambia fanya haya, haya usiyafanye, ukawa uyasikizi elimu nayo, kashajarin bila thamarin, kama mti lakini hauna matunda. Na wewe elimu unayo lakini huna matunda, utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anatufundisha shekhe siku ya Ijumaa, anasema wa akthiri duaa, fanya wingi wa dua saa zote. Mtu mu'min aombe dua, ombea ahli yako, ombea watoto wako, ombea jamii yako, ombea kazi yako, akhira yako. Mwenyezi Mungu akusahilishie kumwabudu. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kuna dunia ya kupeleka mbio, kuna shetani ya kupeleka mbio, hataki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna moto ukienda hatari. Sasa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, akulinde. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wangu ambao nitakuwa nimewapenda na kupendwa utapata kwa kufanya nawafil. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mpaka nipende. Fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, masikio yako yanayosikia yatakuwa yanakontroliwa na Allah, macho yako yanakontroliwa na Allah, mkono wako haudali chochote hakimridhishi Allah. Kontroli ni Mwenyezi Mungu. Miguu kuna moja anakontroliwa na shetani na moja na Allah. Sasa wewe ukitaka siri, Mwenyezi Mungu ametupa, akasema wama yataqarrabu ilayya abdi bin nawafili, hakuna kitu kizuri ambacho cha kukurubisha mja wangu kwangu kama saumu za sunna, sala za sunna, kufanya nyingi, utapendwa na Allah. Sasa macho yako, miguu, mikono, masikio, ulimi, yote yatakuwa yako kwa control ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh anasema siku ya Ijumaa, wa akthir duaa inda tulu'i shams, fanya sana dua unapotoka jua asubuhi, wa inda zawali, na wakati jua la pinduka, wakati wa katikati ya mchana, wa inda alghurubi, unapokutwa jua, omba dua. Saa kama hizi ni dua ni mustajaba. Sasa wa inda aliqamati, imamu baina salati baina aladhani wal iqama, dua zinajibiwa. Asema ukiwa umeadhiniwa Mpaka kukimu sala, huyo wakati dua ni mustajab. Tuombe dua kwa wingi. Akasema wa inda al-iqamati wa inda suudi al-khatib al-minbara, khatibu anapopanda mimbar pale dua ni mustajaba, tuombe dua. Anasema wa inda qiyami nnasi ila salati, watu wanaposimama kujikurubisha kwa Allah tuombe dua. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Dua mzuri, ya Allah, Rabbi ij'alni muqima as-salati, nifanye mimi mwenye kuisimamisha sala kwa nyakati zake unavyopenda. Wa min dhurriyyati, na vijana wangu, ahli yangu, dhuria yangu, wote atakaokuja wapendeze sala, ndio watakuwa na swali. Lakini ukiwa usilalamike tu, wewe mtoto wangu haswali, mke wangu haswali, mume wangu haswali, lakini huombi. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasahilishie. Sasa akasema fayushiku an takuna as-sa'atu sharifa, ya kurubia hizi nyakati kama hizi ikawa ni ile saa tukufu yenye baraka ambazo dua ni mustajaba. Tukathirishe, tufanye wingi wa dua siku ya Ijumaa, kwenye kutoka jua, kwenye kuingia jua, katikati ya mchana, kwenye baina al-adhani wal iqama, imamu yapanda kwenye mimbari, watu wamesimama, omba dua kwa wingi. Kuna wakati ni garanti zile dua zinajibiwa fi baadhi hadhihi al-awqat, kwenye nyakati kama hizi. Asema wajitahid an tatasaddaqa, fanya bidii kutoa sadaqa fi hadha al-yawmi, siku hiyo ya Ijumaa, bima taqdiru alayhi, hata kama ni kidogo una uwezo nacho, toa kidogo, si lazima wewe tajiri kutoa. Rubba dirhamin sabaqat alf dirham, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mara nyingine mwenzako atoa shilingi 10, mwingine katoa 1000, zako 10 ndio zina thamani kubwa, kwa sababu yule mwenyewe ana 20 tu, 10 akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye kutoa 1000 pengine una milioni kadhaa. Sasa ukatoa kwa ikhlasi, tujifundishe kutoa sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sadaqa huondoa ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wajtahid, siku ya Ijumaa fanya bidii antatasaddaq. Hata wasokuwa Waislamu utaona wanajua Waislamu siku ya Ijumaa hutoa sadaka, ndio wanaenda madukani, wanaenda hapa wakiomba siku ya Ijumaa, wanajua kwamba hawa wanajua fadhila za siku ya Ijumaa kutoa sadaka. Anasema wajtahid an tatasaddaqa, kutoa na kutoa, si lazima utoa maelfu manini, kile kidogo kikiwa ni ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe waona ni kidogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa. Fi hadhihi al-yawmi bima taqdiru alayhi wa in qalla, hata kikawa ni kichache, siku hiyo wewe umeandikiwa kwamba umetoa sadaka, bora umetoa sadaka. Fatajmaa, upate kukusanyisha thawabu baina salati, kwa umepata sala ya Ijumaa, wasadaqati, na sadaqa, wasaumi, na kufunga. Siku ya Ijumaa kufunga peke yake ikubaliwi, lakini ukafunga Ijumaa na Alhamisi sawa, Alhamisi Ijumaa na Jumamosi sawa, Ijumaa na Jumamosi sawa. Khairu siyami siyamu Daud, sio bora ya saumu ni saumu ya Nabiullahi Daud. Alikuwa akifunga siku moja akiwacha siku moja, akifunga siku moja akiwacha siku moja. Siku ya Ijumaa ikiwa walipa, unadaiwa ni faradhi, ni nadhiri, ni faradhi, wafunga hata kama ni siku ya Ijumaa. Lakini kama ni hivi hivi tu haifai kufunga siku ya Ijumaa, ni siku ya Eid. Siku ya Ijumaa ni Eid kwetu. Anasema fatajmaa, upate kukusanya baina salati, thawabu za swala ya Ijumaa, wasadaqati, ikienda ripoti yako kwa Mwenyezi Mungu, umeswali, umetoa sadaqa, wasaumi, na saumu umefunga ukiwa umeweza, walqiraati, umeandikwa kwenye watu waliosoma Qur'ani. Ikiwa huwezi kusoma Qur'ani nyingi, hiyo Suratul Kahfi ina fadhila kubwa, isikuache. Yaanza kutoka magharibi ya Alhamisi ya Ijumaa, leo usiku wa Ijumaa usiku mpaka kesho alasiri, isikuache. Maanake mpaka Ijumaa siku mpaka alasiri bado huwa iko fadhila zake wazipata. Wadhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi siku ya Ijumaa.
Wal-i'tikafi, kufanya i'tikafu. Sasa la muhimu hili neno la muhimu hili, ndugu zetu, ndugu zangu, twaenda mbio, dunia yatupeleka mbio, siku zetu twazitia kwenye dunia, na twajua ikiwa hatukushughulishwa na akhira yetu ni hasara, ni majuto. Hapa shekhe anasema waj'al, fanya maneno mazito, hadha al-yawma, basi siku hiyo ya Ijumaa, min al-asbu'i, wiki mzima shughulishwa na mambo yako, khasatan li akhiratika, hiyo siku ya Ijumaa peke yake iwe hii ni mimi naisevia akhira, kwenye sala, kwenye sadaqa, kwenye itikafu, mpaka sala zako za jamaa, kwenye Qur'ani, kwenye kufanya mambo mazuri, kutembelea wagonjwa na kufanya mengine. Fa'asahu, anasema huenda an yakuna kafaratan, ikawa ni kafara yenye kuporomosha madhambi, libaqiyati alasbu'i, ile waweza kupata huruma na rahma ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya umeitukuza siku hiyo, ikawa wasamehewa madhambi ya zile siku nyingine, siku nyingine ukasamehewa. Sasa mwanadamu ikiwa wapelekwa mbio na wiki mzima ya wiki yako ya kupeleka mbio na makazi yako, basi siku ya Ijumaa hakikisha kutoka Alhamisi umelala majioni, uingie msikitini, sala zako mwenye kusali ishai kwa jamaa, nisfu laili thawabu, ukasali alfajiri unapata usiku mzima, ukaamka ikiwa huwezi kila siku tahajjudi mpaka usiku tu huyo wa Ijumaa, hakikisha hata kwa wiki mara moja usishindwe, uifanye siku ya Ijumaa ni investment ya akhira. Ikiwa siku sita hazikutoshi dunia, usivute pia na siku ya saba ukaiongeza, ukapelekwa mbio na dunia. Unajua hakika ikiwa ukushughulishwa na akhira yako utakuja kujuta. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Kuna wazee wetu wengi walioko na sisi hapa, wako majumbani, wako hospitali, wana maradhi sampuli sampuli, maumivu sampuli sampuli, wako na sisi, hudhuria na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajilin, maumivu yoyote ya hisia na maanawia Mwenyezi Mungu aondolee. Walioko hospitali shida imewalemea, mabili yamelemea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watatulie, awaondolee. Walioko majumbani maradhi sampuli sampuli, na haya maradhi yanayoenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee janga kama hili kwenye masiku matukufu, kwenye kesho ni Mi'raj, Isra na Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuangalie kwa ainu rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zilizotupata, shida majumbani, kwenye shida atubadilishie, atujazie furaha, kwenye maradhi atupe afya, atupe fi dunya hasana, atupe fi akhirati hasana. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك عصاك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم خذ بناصيتنا لما تحبه وترضاه، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم توفنا أنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.